Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekutana na mwenzake wa Kenya William Ruto mjini Nairobi kama sehemu ya ziara yake barani Afrika inayolenga kufufua mahusiano ya Ufaransa na bara hilo baada ya miaka kadhaa ya kuvurugika kwa mahusiano hayo. Katika ziara hiyo, Macron atahudhuria mkutano wa kilele wa siku 2 utakaoanza leo Jumatatu. Mkutano huo utawaleta pamoja viongozi wa Afrika na wakurugenzi wa kibiashara mwaka mmoja kabla muhula wake kufikia mwisho. Afisi ya Macron imesema mkutano huo wa kilele utajikita katika ustawi wa kiuchumi na uwekezaji miongoni mwa masuala mengine. Macron amewasili Kenya kutoka Misri na katika ziara hiyo anatarajiwa pia kuelekea Ethiopia.
C'est la raison pour laquelle des entreprises françaises investissent et croient dans le potentiel du Kenya. CMA CGM qui a signé, qui vient de s'engager à rénover deux terminaux du port de Mombasa, investissement au total de 700 millions d'euros. Meridiam qui va agrandir la seconde ferme éolienne du pays à hauteur de 225 millions de dollars. Kipeto. Et au total, à travers l'ensemble des projets, nous l'avons vu, je le disais, c'est plus d'1 milliard d'euros qui sont ainsi signés.
We understand as African leaders that we too have responsibilities. This relationship is not going to be one-sided. We will be expecting from France as they will be expecting from us. And they will be giving as much as we are giving. That is the win-win, mutually beneficial relationship. We have real assets. We have young people, demographic dividend. We have natural resources. We have energy resources. These resources count for something, and we want a balanced relationship, and that is what this Nairobi summit is about, and that is what the Nairobi Declaration will be about.